Baada ya wana wa Israeli kuharibu mji wa Yeriko, Bwana Mungu alimpa maagizo fulani Yoshua juu ya mali ambazo hazitakiwi kuchukuliwa, waziharibu na zingine wazichukue na kuzipeleka kwa Bwana, maana ni mali zake. Ukaidi ukatokea kati yao hao, na mwisho wa siku kifo kikawakuta wana wa Israeli. Biblia imeeleza, lakini wana wa Israeli walikosa uaminifu kuhusiana na vitu vilivyopaswa kuharibiwa, kwa kuwa Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda akavichukua baadhi ya vitu vilivyopaswa kuharibiwa. Ndipo hasira ya Yehova ikawaka dhidi ya Waisraeli. Basi Yoshua akawatuma wanaume kutoka Yeriko waende Ai, karibu na Beth Aveni, upande wa mashariki wa Betheli. Akawaambia, pandeni mkaipeleleze nchi. Kwa hiyo wanaume hao wakapanda na kwenda kupeleleza jiji la Ai. Waliporudi kwa Yoshua akawaambia, si lazima watu wote waende, wanaume 2,000 au 3,000 hivi wanatosha kulishinda jiji la Ai. Usiwachoshe watu wote kwa kuwatuma huko, kwa sababu jiji hilo lina watu wachache tu. Basi wanaume wapatao 3,000 wakapanda huko, lakini wakakimbizwa na wanaume wa Ai. Na wanaume hao wa Ai wakawaua watu 36, wakawakimbiza kutoka nje ya lango la jiji mpaka Shebarimu. Wakaendelea kuwaua kwenye mteremko. Basi ujasiri wa watu ukayeyuka na kuwa kama maji. Ndipo Yoshua akararua mavazi yake na kuanguka chini kifudifudi mbele za sanduku la Yehova mpaka jioni, yeye pamoja na wazee wa Israeli. Nao wakaendelea kujirudishia mavumbi vichwani. Yoshua akasema, ole wangu, Bwana mwenye enzi kuu Yehova, kwa nini umewaleta watu hawa njia yote hii na kuwavusha Yordani ili tu kututia mikononi mwa Waamori watuangamize? Ni afadhali tungeridhika kubaki ng'ambo ile nyingine ya Yordani. Na kusihi, e Yehova, niseme nini baada ya watu wa Israeli kuwakimbia maadui wao? Wakanaani na wakaaji wote wa nchi hii watakaposikia habari hii, watatuzingira na kufutilia mbali jina letu kutoka duniani. Nawe utafanya nini kwa ajili ya jina lako kuu? Yehova akamwambia Yoshua, inuka, kwa nini umelala chini kifudifudi? Waisraeli wametenda dhambi, wamevunja agano langu nililoamuru washike. Wamechukua baadhi ya vitu vilivyopaswa kuharibiwa, wameviiba na kuvificha kati ya vitu vyao. Kwa hiyo Waisraeli hawawezi kusimama dhidi ya maadui wao. Watageuka na kukimbia maadui wao, kwa sababu wanapaswa kuangamizwa. Sitakuja pamoja nanyi tena msipoharibu kitu mlicho nacho kinachopaswa kuharibiwa. Inuka, watakase watu, waambie, jitakaseni kesho, kwa sababu Yehova Mungu wa Israeli anasema hivi, kuna kitu kinachopaswa kuharibiwa miongoni mwenu. E Israeli, hamtaweza kusimama dhidi ya maadui wenu msipoondoa kitu kinachopaswa kuharibiwa. Mtakusanyika asubuhi, kabila kwa kabila, na kabila ambalo Yehova atachagua litakaribia ukoo kwa ukoo, na ukoo ambao Yehova atachagua utakaribia nyumba kwa nyumba, na nyumba ambayo Yehova atachagua itakaribia mwanamume kwa mwanamume. Mtu atakayepatikana akiwa na kitu kinachopaswa kuharibiwa atateketezwa kwa moto, yeye pamoja na vitu vyake vyote, kwa sababu amevunja agano la Yehova na kwa sababu ametenda jambo la aibu katika Israeli. Kesho yake Yoshua akaamka asubuhi na mapema, akawakusanya Waisraeli kabila kwa kabila, na kabila la Yuda likachaguliwa. Kisha akaleta karibu koo za Yuda, na ukoo wa Wazera ukachaguliwa. Kisha akaleta karibu familia za ukoo wa Wazera, mwanamume kwa mwanaume, na Zabdi akachaguliwa. Mwishowe akaleta familia ya Zabdi, mwanamume kwa mwanamume, na Akani mwana wa Karmi mwana wa Zabdi mwana wa Zera wa kabila la Yuda akachaguliwa. Kisha Yoshua akamwambia Akani, tafadhali mwanangu, mheshimu Yehova Mungu wa Israeli na uungane kwake. Tafadhali niambie jambo lililofanya, usinifiche chochote. Akani akamwambia Yoshua, kwa kweli ni mimi niliyemtenda dhambi Yehova Mungu wa Israeli, na hili ndilo jaribu nililofanya nilipoona katika nyara vazi rasmi maridadi kutoka Shinari na shekeli 200 za fedha na kipande kimoja cha dhahabu chenye uzito wa shekeli 50. Nilivitamani, kwa hivyo nikavichukua. Nimevificha ardhini ndani ya hema langu, na fedha ziko chini yake. Mara moja Yoshua akatuma wajumbe, wakakimbia kwenda hemani, Wakakuta lile vazi likiwa limefichwa ndani ya hema lake na fedha zilikuwa chini yake. Basi wakavichukua vitu hivyo kutoka hemani na kumletea Yoshua na Waisraeli wote na kuviweka mbele za Yehova. Yoshua na Waisraeli wote wakamchukua Akani mwana wa Zera, zile fedha, lile vazi rasmi maridadi na kipande cha dhahabu, pamoja na wanawe, binti zake, ng'ombe dume wake, punda wake, kondoo na mbuzi wake, hema lake na vitu vyake vyote, wakavileta katika bonde la Akori. Yoshua akasema, kwa nini umetuletea msiba? Leo Yehova atakuletea msiba. Ndipo Waisraeli wote wakawapiga mawe, kisha wakawateketeza kwa moto. Naam, waliwapiga mawe wote, nao wakarundika mawe mengi juu yake, ambayo yapo hadi leo. Ndipo hasira ya Yehova ikapoa. Ndiyo sababu tangu siku hiyo mahali hapo panaitwa bonde la Akori. Kisha Yehova akamwambia Yoshua, usiogope wala usihofu. Nenda na wanajeshi wote ukalishambulie jiji la Ai. Naam, nimemtia mikononi mwako mfalme wa Ai, watu wake, jiji lake na nchi yake. Mlitendee Ai na mfalme wake kama mlivyolitendea Yeriko na ufalme wake, lakini mnaweza kujichukulia nyara zake na mifugo yake. Wekeni watu watakaovizia nyuma ya jiji hilo. Basi Yoshua na wanajeshi wakaondoka kulishambulia jiji la Ai. Yoshua akachukua mashujaa hodari 30,000 na kuwatuma wakati wa usiku. Akawaamuru hivi: mtavizia nyuma ya jiji, msiende mbali sana na jiji, na nyote kaeni tayari. Mimi na watu walio pamoja nami tutalikaribia jiji, na watakapotoka ili kutushambulia kama walivyofanya mwanzoni, tutakimbia. Watakapotukimbiza, tutawavuta mbali na jiji lao, kwa kuwa watasema, wanatukimbia kama walivyofanya mwanzoni. Nasi tutaendelea kuwakimbia. Kisha mtatoka mahali mnapovizia na kuliteka jiji. Yehova Mungu wenu atalitia mkononi mwenu, na mara tu baada ya kuliteka jiji, mnapaswa kuliteketeza kwa moto. Mtafanya kama Yehova alivyoagiza. Hayo ndiyo maagizo mtakayofuata. Kisha Yoshua akawatuma, nao wakaenda kuvizia, wakapiga kambi kati ya Betheli na Ai, upande wa magharibi mwa Ai. Lakini Yoshua alikaa pamoja na watu usiku huo. Yoshua akaamka asubuhi na mapema, akakusanya wanajeshi, kisha yeye na wazee wa Israeli wakaongoza hadi Ai, na wanajeshi wote waliokuwa pamoja naye wakapanda kukaribia mbele ya jiji. Wakapiga kambi upande wa kaskazini mwa Ai, na bonde lilikuwa kati yao na Ai. Wakati huo alikuwa ameweka wanajeshi wapatao 5,000 wavizie kati ya Betheli na Ai, upande wa magharibi mwa jiji. Basi kikosi kikubwa kilikuwa upande wa kaskazini wa jiji, na wanajeshi waliokuwa wakivizia nyuma walikuwa upande wa magharibi wa jiji. Na usiku huo Yoshua akaenda katikati ya bonde. Na mara tu mfalme wa Ai alipoona hilo, yeye pamoja na wanaume wa jiji wakaamka mapema na kwenda haraka kupigana na Waisraeli mahali fulani ng'ambo ya jangwa la tambarare. Lakini hakujua kwamba kulikuwa na wanajeshi waliokuwa wakivizia nyuma ya jiji. Watu wa Ai wakashambulia. Yoshua na wanajeshi wote wakakimbia barabarani kuelekea nyikani. Ndipo watu wote waliokuwa ndani ya jiji wakaambiwa wawakimbize, na walipokuwa wakiwakimbiza, Yoshua walienda mbali na jiji. Hakuna mwanamume yeyote aliyebaki Ai na Betheli. Wote waliwakimbiza Waisraeli. Waliacha jiji lao wazi na kuwakimbiza Waisraeli. Sasa Yehova akamwambia Yoshua, nyoosha mkuki ulio mkononi mwako kuelekea Ai, kwa maana nitalitia jiji hilo mikononi mwako. Basi Yoshua akanyosha mkuki uliokuwa mkononi mwake kuelekea jiji hilo, na mara tu aliponyosha mkono wake, wanajeshi waliokuwa wakivizia wakatoka haraka mahali walipokuwa, wakakimbia kuingia jijini na kuliteka jiji hilo, na mara moja wakaliteketeza. Wanaume wa Ai walipogeuka na kuangalia nyuma, wakaona moshi ukipanda angani kutoka jijini, wakaishiwa na nguvu na hawakuweza kukimbia upande wowote. Kisha wanajeshi wa Israeli waliokuwa wakikimbia kuelekea nyikani wakageuka na kuanza kuwashambulia wale waliokuwa wakiwakimbiza. Yoshua na Waisraeli wote walipoona kwamba wanajeshi waliovizia walikuwa wameliteka jiji na kuona moshi ukipanda kutoka jijini, wakageuka na kuwashambulia wanaume wa Ai. Na wale walioliteka jiji wakaenda kuungana na wenzao, na wanaume wa Ai wakanaswa katikati. Baadhi ya Waisraeli walikuwa upande huu na wengine upande wa pili, wakawaua na hakuna yeyote aliyeokoka wala kuponyoka. Lakini walimkamata mfalme wa Ai akiwa hai na kumpeleka kwa Yoshua. Baada ya Waisraeli kumaliza kuwaua wakaaji wote wa Ai nyikani, Ambako waliwafuatia na kumuua kila mmoja wao kwa upanga. Waisraeli wote walirudi Ai na kuwaua kwa upanga watu waliobaki jijini. Watu wote walioangamia siku hiyo, wanaume na wanawake, walikuwa 12,000, yaani watu wote wa Ai. Yoshua hakuushusha mkono wake uliokuwa umeshika mkuki mpaka alipoangamiza wakaaji wote wa Ai. Hata hivyo, Waisraeli walichukulia mifugo na nyara za jiji kama Yehova alivyomwagiza Yoshua. Kisha Yoshua akateketeza jiji la Ai, na tangu siku hiyo likabaki rundo la kudumu la magofu. Akamtundika mtini mfalme wa Ai mpaka jioni, na jua lilipokaribia kutua, Yoshua akaagiza maiti yake iondolewe mtini. Kisha wakaitupa kwenye lango la jiji na kurundika mawe mengi juu ya maiti hiyo, na rundo hilo lipo mpaka leo.